Bana, kwenye zile zote ambazo zimeendelea kutrend zaidi kutoka kwenye mitandao ya kijamii, sampakea kuilenga ni YouTube channel yako hii ya Planta Media, ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele. Lakini kama bado hujafanya, unaweza kufanya hivyo ili uendelee kuwa kwanza zaidi wa kijanja kula stori zote kale ambazo zimekuwa zikitrendi zaidi kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamama Zari the Boss Lady, mzazi mwenzine Diamond Platnumz, ambaye ameonekana kutoka kwa mapovu mengi zaidi. Hii ni baada ya shemeji yake anafahamika kama Ricardo Momo kuzungumzia historia ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady walikutana kwa mara ya kwanza zaidi, na nikizungumzia mpaka pale ambako ilikupelekea kuinitiate mapenzi na mwisho siku hata mashabiki kuja kufahamu Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wako pamoja kwenye mahusiano. So November 9 mwaka 2020, kwenye interview ambayo ilifanyika kupitia kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi FM, ndiko ambako kaka ya Diamond Platnumz ambaye vile ni meneja ama miongoni mwa meneja kupitia record label ya WCB aliamua kuzungumzia swala zima la historia ambayo yeye anaifahamu kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza hii vile ambavyo walikutana kupitia mahusiano yao na mpaka kupelekea watu wawili kuwa wapenzi na kuja kutupelekea kutuzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Namba Tiffah ni mtoto wa kwanza kabisa wa star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. So kwa mujibu ambavyo Ricardo Momo yeye aliamua kunyosha maelezo yake, alielezea kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady walianza kufahamiana kupitia simu, yani sio kama vile ambavyo Zari the Boss Lady mwenyewe alishawahi kuonyesha maelezo kwamba yeye na Diamond walikutana airport. So alichozungumzia Ricardo Momo ni kwamba kwa mara ya kwanza hii Zari the Boss Lady ndio ambaye alionekana kumtafuta Diamond, na alimtafuta Diamond kwa ajili tu swala zima la event yake ambayo inafahamika kama Zari All White Party. Kama unafahamu, Zari mara nyingi waga anafanyaga hizi shows kila mwaka. Hii ni kuonesha mavazi meupe akiwa na party pamoja na mashabiki. So alichokizungumzia Ricardo Momo ni kwamba Zari alimtafuta Diamond kuhusiana na swala zima ya Zari All White Party wakati wao wakiwa kwenye mishemishe zao, harakati zao za kimziki, na pale ambako Diamond alivyopata hiyo kauli kutoka kwa Zari the Boss Lady, ilibidi kama ampatie meneja yake ambaye ni Sallam SK. Kama nafahamu kabisa, Diamond mara nyingi vitu vingi ambavyo anavifanya vikogo under control, yani management yake ndio kitu ambacho kinakuwa kikihusika zaidi na michongo mbalimbali ambayo Diamond anakuwa akifanya. So it's like Zari yeye alikuwa anataka kitu kama Diamond amsaidie, lakini ikabidi management yake ambaye ni Sallam SK ndio mtu ambaye ilibidi amsaidie. So kwa namna ambavyo Ricardo Momo alielezea, hii ndio ilikuwa ni kwa mara ya kwanza zaidi ambako Zari alimtafuta Diamond na kuonyesha wazi kwamba alianza kumtafuta mwenzie, sio Diamond Platnumz bali ni mwanamama huyu Zari the Boss Lady. Na kwa mara pili ndiko ambako wawili hawa Diamond Platnumz moja na mwanamama Zari the Boss Lady wakaja wakakutana airport, ama nikazungumzia walipokuwa kwenye ndege wakakaa wote siti moja, ndiko ambako walipokuwa na mazungumzo mengine mpaka kupelekea watu wawili kuja kufahamiana na kuja kuleta mahusiano. So hii ni event ambayo nikazungumzia ambayo ilitokea mpaka kupelekea Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano. Na kitu ambacho ni cha tofauti hapa ambacho wengi tulikuwa hatukifahamu ni kwamba Zari the Boss Lady ndio mtu ambaye alianza kumtafuta Diamond Platnumz, na sio Diamond ndio ambaye alianza kumtafuta mwanamama huyo Zari the Boss Lady. Na haya ndo maneno ambayo yalizungumzwa na kaka yake Diamond Platnumz Ricardo Momo kupitia kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi FM Novemba 9. So far Zari the Boss Lady kama kawaida yake, yeye sio mtu wa kunyamazia pale ambako huenda anahisi kama kuna mtu amemwataki hivi ama mtu amemzungumzia. Zari fahamu tu alikuwa Bongo juzi kati. So Zari jana tu kupitia ukurasa wa Instagram ama kupitia chapisho hilo ambalo lilikuwa likizungumzia namna ambavyo Ricardo Momo alizungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz walivyokutana. So Zari alikuja ku comment, na moja comment ambayo Zari ameiweka hapa ni comment ambayo imeonekana kama sio nzuri, yani ni comment ambayo inaonyesha kabisa Zari hakupendezewa na kile kitu ambacho Ricardo Momo amekiandika kupitia, amekizungumzia kupitia kipindi kile cha Wasafi FM.
So Zari alichokizungumzia amesema kwamba
Zari alichokuja na kwamba Ricardo muda mwingine ambako itabidi basi kukaa chini na kuzungumzia vitu kama hivyo, inabidi basi azungumzie vitu ambavyo ni vya ukweli zaidi. Hapa Zari akimaanisha kwamba huenda Ricardo Momo hajazungumzia Vitu vya ukweli, na akasema kwamba situmii jina la Zari the Boss Lady ili kukamata umaarufu, lakini vile kukamata likes kupitia mitandao ya kijamii. Anasema pale ambako yeye alimtext Diamond Platnumz, alimtext kwa ajili tu ya hiyo white party, kama nilivyokuelezea zile party ambazo Zari waga anazifanyaga kila mwaka, na alisema kabisa kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kumlipa Diamond. Yani pale ambako alimtext Diamond hivyo kwa ajili tu Diamond kumtafutia msaada kwa ajili ya party yake hiyo, alikuwa na pesa na alikuwa tayari kumlipa Diamond. Yaani kwamba yeye kwa wakati amekutana na Diamond pesa alikuwa nayo, so swala zima la pesa halikuwa kuwa shida kwake. Na akasema kwamba Diamond alimwambia aongee na meneja wake ambaye ni Sallam SK, yani vile vile ambavyo alivyoongea Ricardo Momo kwamba Zari the Boss Lady baada ya kumtafuta Diamond, Diamond alimtupia Zari the Boss Lady kwa meneja wake ambaye ni Sallam SK. So hapa vile Zari kama hii fact ameizungumzia na kuikubali kwamba ni kweli baada ya kumtafuta Diamond ndiko ambako ilibidi meneja Sallam SK azungumze na Zari, sio tena Diamond Platnumz kuendelea kuzungumza na Zari. Na Zari akajump to the next point ambako alizungumza pale ambako wao walikutana kwenye ndege. Anasema yeye na Diamond walikutana kwenye ndege na wakakaa siti moja, na hapo ndiko ambako mazungumzo ya kawaida yakaingilia na mpaka kupelekea watu wawili kubadilishana namba na kufikia watu wawili kuwa na ukaribu mkubwa sana mpaka kupelekea kwenye mahusiano. Na Zari anasema kwamba Diamond ni mtu ambaye alikuwa akihitaji zaidi kukutana na mwanamama huyu Zari the Boss Lady, ndiko ambako Zari ilibidi akubaliane nalo kama wanaume wengine, na kwa sababu tayari alikuwa ameshavutiwa na mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Asa the next comment kutoka kwa Zari bwana ni comment ambayo kidogo ametumia lugha fulani ambazo sio sahihi zaidi, kama amemdisi hivi Ricardo Momo kwa kusema kwamba Ricardo Momo amekuwa hana heshima kwa Zari the Boss Lady, na kitu ambacho amemwomba Ricardo Momo awe nacho ni kwamba kama yeye anaheshimu familia Diamond Platnumz mzima, basi vile anatamani heshima hiyo hiyo vile irudi kwake, na akamwonya tu kwa kumwambia asimjaribu, meaning kwamba huenda the next time ambako Ricardo Momo atazungumzia fact ambayo sio ya kweli kuhusiana na Zari the Boss Lady, basi huenda hii itapelekea Zari the Boss Lady kumchafua zaidi kakake huyu ni Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Ricardo Momo. Kwa sasa mimi narudi kwenye comment za mashabiki na namna ambalo tukio nzima ukiliangalia linaelezea wazi kabisa kwamba huenda kila ambacho Ricardo Momo alikizungumzia ama kila ambacho Ricardo Momo alitaka kukimaanisha ni kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye alitaka kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kwa muda mrefu, na kinachoonekana ni kama Zari the Boss Lady alivizia nafasi ya yeye kuwa karibu na Diamond ili tu aweze kupata mahusiano na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo mara nyingi tumekuwa tukilisikia kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao Diamond amekuwa akidate nao na wengine paka amezaa nao, lakini ukija kuangalia ni wanawake ambao walikuwa kisearch for fame, na yani wengi wao walikuwa ni watu ambao wakishakuwa na mahusiano tu na Diamond, wakishapata ile fame ndiko ambako wanakuwa wakiachana na star huyo wa kimziki. Kwa mwanamama Zari the Boss Lady ambaye wengi zaidi umaarufu wake walikuja kumfahamu baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond, watu wawili ndiko ambako tukaanza kuona Zari the Boss Lady vile alipata umaarufu mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Hapa nikizungumzia kwa number followers ambao yeye alianza kuwakamatia baada ya kudate na Diamond Platnumz, jinsi ambavyo watu vile walikuwa kimzingatia zaidi kutoka Tanzania. Kama unavyoelewa, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imekuwa iko vizuri zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So kwa jinsi ambavyo Ricardo ameelezea, ni wazi kabisa kwamba huenda hata ile swala zima la Zari the Boss Lady kukutana na Diamond Platnumz kwenye ndege ni kama issue ambayo Zari the Boss Lady vile alikuwa ameilenga, baada ya kuzingatia kwamba Diamond Platnumz alimkosa kwa mara kwanza ambapo alimtafuta kwenye simu, ambako Diamond ilibidi kama mpush Zari kidogo kwa kupeleka kwa management yake na kumfanya Zari the Boss Lady awasiliane na Sallam SK badala ya kuwasiliana na Diamond Platnumz. Na hata kuja kukutana kwenye ndege, vitu vingi ambavyo vimetokea kwenye ndege ni kama Zari the Boss Lady mtu ambaye amekuwa akiviwakilisha. Lakini kuna comment ya mtu hapa imeenda mbali zaidi, yeye akizungumzia kwamba huenda Zari the Boss Lady alikuwa makini kumzingatia Diamond kwenye maisha yake kimahusiano, yani akaangalia kwamba Diamond ni mtu ambaye kwa kipindi kile alikuwa ametoka kwenye mahusiano na mwanamitindo na Miss Tanzania 2006 ambaye ni Wema Sepetu, na baada ya kuona kwamba Wema huenda kwa upande wake, kwa sababu tunafahamu watu wawili wamekuwa na mahusiano kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kubahatika kupata mtoto, ndiko ambako ilimbidi kama Zari the Boss Lady awe makini zaidi kutega kwa mtu ambaye huenda akiwa naye na kumpatia mtoto itakuwa ni Jambo rahisi zaidi yeye kupendwa na kupata fame kubwa zaidi. So ndiko ambako Zari the Boss Lady ndani ya mahusiano ya muda mfupi tu na Diamond Platnumz akaja akapata mtoto wa kwanza zaidi ambaye alikuwa anafahamika kama Tiffah. So hii ndio story ambayo Diamond na Zari the Boss Lady ilivyokuwa fupi zaidi, kwamba watu wawili walikutana au kwenye ndege. Mwisho siku baada ya kukutana kwenye ndege ndiko ambako mahusiano yakawa initiate na baadaye Zari the Boss Lady kumzalia mtoto wa kwanza star huyo kimziki Diamond. Na inavyoonekana tu kwamba Zari baada ya kumpata Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza kati yake pamoja na Diamond Platnumz alitamani mahusiano yake kimapenzi yaishe, kwa sababu tayari ilikuwa ni swala zima kwamba yeye ameshapata umaarufu, Diamond tayari ameshampatia fame kubwa zaidi, na yeye vile ameshampatia star huyo kimziki Diamond Platnumz mtoto wa kwanza ambaye hakuwahi kupata kwa muda mrefu zaidi. Basi ilimbidi yeye achane kabisa na mambo. Ndiko ambako bahati mbaya ikatokea mtoto wa pili ambaye ni Nillan akaja kutokea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Na ukizingatia Nillan ni mtoto ambaye vile vile amepata misukosuko mingi sana, rumors nyingi zaidi za watu kudai kwamba huenda akawa sio mtoto halali wa star huyo wa kimziki Diamond Platnumz, kutokana na vile ambavyo watu wengi zaidi walikuwa wakihisi kwamba huenda mwanamama huyo na mwanamitindo Zari the Boss Lady arudi kwenye mahusiano na mzazi mwenzio kwanza ambaye alikuwa anafahamika kama marehemu Ivan Don. So the long story short ni kwamba Zari the Boss Lady alionekana kuinitiate mahusiano haya, na mpaka pale ambako alikokuja kufanikiwa kuinitiate mahusiano haya ndiko ambako ilibidi amzalie Diamond Platnumz mtoto wa kwanza ili apate fame kubwa zaidi. Na kwa jinsi ambavyo Ricardo Momo amelizungumzia hili swala na vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuja kucomment kwa hasira zaidi, inaonekana kama basi huenda ikawa ni jambo ambalo ni la kweli, kwa sababu kila ambacho Zari amekuja kujibu hajaja kukanusha, ila amekuja tu kuongezea, japokuwa yeye ameclaim zaidi kwamba huenda Ricardo Momo amezungumzia kitu cha uongo, ni kwamba Ricardo alivyozungumzia kwamba Zari ndio mtu wa kwanza zaidi kumtafuta Diamond kwa ajili ya mahusiano ni jambo ambalo Zari the Boss Lady yeye hajaliafiki, licha ya kuwa ni kweli Zari the Boss Lady ndio mtu wa kwanza kumtafuta Diamond Platnumz na kumzungumzia swala zima la kibiashara ambalo watu wengi zaidi wanaamini kwamba huenda haikuwa ni biashara bali ilikuwa ni gia tu ambayo Zari alitumia ili kuwa karibu na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Na kwa inavyoonekana huenda Ricardo Momo akawa hayuko kwenye mahusiano mazuri zaidi kati yake pamoja na shemeji yake huyo Zari the Boss Lady, kama vile ambavyo Ricardo Momo alikuwa na mahusiano mazuri zaidi kati yake pamoja na mwanadada Tanasha Donna ambaye huyu inaweza nikasema ni current ex wa Diamond Platnumz, ambaye mahusiano yao last kwa mwaka mmoja na mwisho siku wakaja kuachana mwaka 2020. Hii kama unakumbuka, baada ya Diamond na Tanasha kuachana, Ricardo Momo ni miongoni mwa watu ambao walionekana kuumizwa zaidi na mahusiano haya kuvunjika, na hiyo aliweka wazi kabisa kupitia mitandao ya kijamii akidai kabisa kwamba huenda star huyo kimziki Diamond kuachana kwake na Tanasha Donna kunaweza kukamfanya Diamond aendelee kuwa na wanawake wengi zaidi ambao atakuwa nao hapa kati. So ukiona kabisa, unaona kabisa kwamba huenda Ricardo kwa upande wake aliona idhini ya Zari the Boss Lady kuwa na Diamond haikuwa idhini sahihi zaidi, kwamba Zari ali search for the clout na fame, lakini mwisho siku kwa Tanasha Donna ni kama ni mwanamke ambaye alimpenda zaidi kaka yake huyo ambaye ni Diamond Platnumz. What's your comment kuhusiana na hili? Dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele kila siku, endelea kula zile story kali zaidi ambazo zimetrend kutoka kwenye mitandao ya kijamii.